Akija siku ya Kiyama, akasema, mimi nimefanya kosa fulani, mimi nimelewa umri wangu wote, mimi nimeangukia katika madhambi ya kuzini, mimi nimekula riba, mimi nimekula mali za mayatima, lakini yote haya nimeyafanya kwa sababu shetani ameniadhibu, shetani amenishinda. Je, atakuwa na hoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hoja hakuna, kwa sababu Adam, ingelikuwa ni kweli Mwenyezi Mungu atawasikiliza watu wenye excuse kama hii, angempa excuse Adam. Hakumpa. Angemwambia, ah, mbona umedanganywa bwana. Tena Adam ni mara ya kwanza na hakukubaliwa udhuru wake.
Ndio.
Hakuambiwa bwana, nimekusamehe, endelea kukaa wapi? Endelea kukaa katika pepo. Akaambiwa ukhruju minha, tokeni katika hiyo bustani, eh?
Naam.
Nendeni wapi? Ihbitu, teremkeni katika ardhi,
Ndio.
nendeni huko mkateseke, nendeni mko mkatafute riziki ambayo mlikuwa mnaipata hapa bila jasho, nendeni mkaitafute. Kwa nini? Kwa jasho. Nendeni huko mama Hawa, wewe utaenda kupata kizazi chako, utapata kujifungua na kuzaa kwa uchungu. Nendeni huko katika ardhi, nendeni huko mkapigwe jua, Sheikh, nendeni huko mkapigwe na maisha, nendeni huko mkaone vita watu wanapouana, nendeni huko mkaone kila aina ya uchafu ambao mko hamupati hapa. Kwa hivyo ingekuwa kuna excuse ya kuweza kusema kwamba mimi shetani amenighilibu, angeanza kusamehewa baba yetu na angekuwa mpaka leo yuko peponi kwa sababu amesamehewa, na pengine tusingepatikana sisi. Kwa hivyo hiyo ni sababu ya Mwenyezi Mungu, lakini sisi tunachotaka ni engo ile, kama ni kuna msamaha, kuna excuse na watu wakasikilizwa siku ya Kiyama kwamba huyu alikuwa mlevi kwa sababu shetani alimghilibu, basi angeanza kusamehewa baba yetu Adam. Hakusamehewa, na yeyote atakaye singizia au atakayeleta excuse kama hiyo kwa shetani amenighilibu, hatopata nini?
Ndio.
Hatosikilizwa na Mwenyezi Mungu.